Natamani ni share na wewe ndoto inayojirudia rudia katika maisha yangu, ndoto pekee ambayo naisubiri kwa hamu ije itimie, na naona ndiyo itakuwa na umaana wa kuishi ninakoishi duniani na kile ninachokifanya, yote ninayoyafanya. Natarajia siku moja ndoto hii ikija kuwa hivi ninavyoiota, naamini nitaona kulikuwa na maana yote niliyoyafanya na umaana wa kuwepo kwangu duniani. Lakini nje na hapo kamwe sitakuja kuonekana ni mwenye raha, na kwa vyote vile nitatumia maneno mengi magumu ambayo kwa wanadamu wengi yatakayoonekana magumu, yatakayoonekana na kiburi, yatakayoonekana ninajiona, yatakayoonekana ni mimi tu nayejiona ndo kocha, ndo mwenye haki. Nitatumia aina yoyote ya maneno, na huwa ninafahamu kwamba yana madhara kiasi gani, yanaonekana na majigambo kiasi gani, lakini iko ndoto ambayo ningetazamia ije itimie na itokee. Katika kufanya yote hayo nayafanya, na huwa nahisi, wanaona ni kama ndiyo njia ya hiyo ndoto kutokea ama kutimia. Ni ndoto gani? Ndoto niliyo nayo ni kuja kuona hakuna mwanadamu anayemkalia mwingine, hakuna mwanadamu aliye kiongozi wa mwingine, hakuna mwanadamu aliye mtawala wa mwingine. Hiyo ndiyo ndoto, kwa sababu mwanadamu alipoumbwa alikuwa Mungu kamili, hakutawaliwa, alikuwa mtawala wa vyote. Alipowekwa duniani hakuwekwa ili atawaliwe na yeyote, aliwekwa ili atawale vyote. Nafahamu pengine kuna utaratibu ambao Mungu mwenyewe baada ya mwanadamu kujiongeza sana aliruhusu waweko wengine watakaokuwa wakiwa mbele ili pengine kusimamia utaratibu wa wengine kutokuwaumiza wengine. Lakini shida iliyotokea ambayo kwa vyovyote vile kujiongeza akili ya mwanadamu haiwezi katokeza jambo jema, hata Mungu akiruhusu, akiunga mkono. Shida iliyotokea ni kwamba kwa sasa kupata nafasi ya kuwa juu ya watu ni kupata uhalali wa kuishi unavyotaka na mtu yoyote asikufanye chochote, hata kama kuna maelfu na mamia wanaoumia, na hata wanapolalamika unaona wana kiburi tu. Unapolalamika unaingiza mambo ya kwamba hamjasoma, hamjui tu kilichoko huku, watu wanaumia. Mimi nachojua kwamba tatizo ni namna ambayo Mungu baadaye alituacha sasa tuishi tunavyoona sawa. Mimi sioni umaana wa kuishi ikiwa hii picha haitakuja kurudi kupitia yale nayofanya. Ikumbukwe, najua nayofanya yana maudhi, ni kama ni kujivuna, na hayachukiwi na watu wa dini tu, yanachukiwa na baadhi ya watu viongozi wa serikali, yanachukiwa na wasomi, yanachukiwa na matajiri, yanachukiwa na viongozi wa dini, na nahisi hatari yangu inazidi kuwa kubwa. Nafanya haya, hiyo ndoto naiota kwa sababu Biblia pia iliwahi kuiota hiyo ndoto, naiota kwa kuwa Biblia pia iliwahi kuiota. Mungu aliwahi kutoa unabii huu ambao ukarudiwa hapa katika kitabu cha Waibrania sura ya 8. Mungu aliwahi kutoa unabii kwa nabii, nadhani ilikuwa nabii Yeremia huyu aliyekuwa akitoa unabii huu, nadhani alikuwa nabii Yeremia katika Yeremia 31 kuanzia mstari 31 hadi 34. Na Mungu aliwahi kutabiri, Yeremia aliwahi kufanya kama ndoto. Hii ndoto nasema ningetamani itimie katika siku zangu, itimie katika yale ninayofanya. Yote ninayofanya yanalenga ndoto ije itimie, ambayo iko katika Ibrania sura 8 mstari wa 8 hadi mstari wa 12. Anasema, maana walaumupo wasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya, halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao Niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu mimi, nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Ifahamike kwamba linapotajwa taifa la Israeli, ujue inatajwa jamii iliyotaka kutengenezwa ili iwe mfano kwa jamii zingine. Ilipoonekana jamii yenyewe nayo inatamani wengine wanavyoendesha mambo, Mungu aliona mwage mchele kwenye kuku wengi, ili yeyote atakayekubali kutengenezeka awe chanzo cha agano jipya kutimia. Kwa hiyo tunaposoma Israeli tunasoma mfano wa picha ambayo Mungu alitaka kuitengeneza, na wala sio Israeli ile kule, la sivyo tusingekuwa na maarifa haya, hekima hii, neema hii, uwezo huu. Natamani ndoto hii ije itimie katika siku ninazoishi. Natamani ndoto hii ije itimie katika siku ninazoishi. Mtaniwia radhi kwa maneno mengi na klipu nyingi. Mpaka hapa nitaka kutoa klipu mbili tatu hivi, nyingine nikaona ngoja niunganishe katika hii klipu. Ni klipu nyingine nilikuwa nataka kusema kwamba mwanadamu aliumbwa akiwa msomi wa elimu ya juu na ya mwisho ambayo mwanadamu anayesomea popote hawezi akaisomea na akawa nayo. Aliumbwa akiwa kamili. Kusoma kwingi ni kujaribu kutafuta kuupotoa uhalisia wa mwanadamu, si swala la kutafuta ubinadamu ni nini. Utu hauji kwa kusomea, utu alizaliwa nao mwanadamu. Haki haiji kwa kuisomea, haki alizaliwa nayo mwanadamu. Mwanadamu nje hata ya kusoma, ana uwezo wa kufanya mambo yenye utu, ana uwezo wa kufanya mambo yenye haki. Tunasoma ili tubuni njia ya kuumiza na kukandamiza wengine, hatusomei utu. Mwanadamu aliumba akiwa kamili. Hii ni clip ambayo nitaiunganisha na imo katika ndoto ninayoiota kwamba natamani mwanadamu aliyeumbwa mwanzoni ndiye angetokea. Aliyeumbwa mwanzoni hakujengewa shule pale Eden, hakujengewa shule, hakupewa shahada, hakuwa na digrii, hakupewa digrii yoyote, lakini aliishi kwa ubora. Aliishi, kipimo cha kuishi vizuri ni miaka mingapi unayoishi, na wala sio utajiri wa mali kiasi gani. Huyu mwanadamu ingawa hata alianza kukosea, lakini bado aliishi miaka 930. Kinachopelekea wanadamu tuishi miaka michache kwa sehemu kubwa ni kujiongeza. Tunatafuta vitu vilivyo juu ya uwezo wetu, vinatupelekea vitu ambavyo havikutakiwa tuwe navyo. Kihivyo vinatupelekea tuwe makatili. Usione tuna roho mbaya, kila mtu anapigania cheo chake, nafasi yake, kazi yake, biashara yake, haangalii madhara, maumivu anayopata watu wengine. Na utakayezungumza kwa habari ya mwanadamu, wewe ni zaidi ya cheo ulicho nacho, ni zaidi. Wewe tafuta wewe ni nani. Nakwambia unajivuna, unajifanya wa kiroho. Okay, najua ni kazi ngumu sana hii ndoto ninayoiota. Naota ndoto ngumu ngumu sana, lakini nikwambie mwanadamu, uliumbwa ukiwa umesoma kuliko elimu yoyote utakayosoma. Ndio maana wengine wanasema Mbarikiwa, unahitaji uende kusoma, utakuwa na maarifa zaidi. Huwa nawauliza tu, aliyesoma ni nani mwenye maarifa zaidi? Mimi najua waliosoma ambao wana roho mbaya sana.
Yaani kipande kikubwa aliyesoma amesoma njia ya kujilinda yeye, kuepuka madhara yeye, wakati makumi na maelfu wanapata madhara. Na ndicho kinachoitwa hekima, yaani namna ya wewe kufumba macho watu wengine wanapopata madhara, wanapoumia. Leo ukiangalia sisi hatukuwa kuangalia wazungu wanasema nini kimepanda ndipo na sisi tujue maisha yatakuwaje. Tuliumbwa katika nchi ya Tanzania tukapewa kila kitu, lakini leo hii tuna visingizio. Serikali zetu zina visingizio, hiki kimepanda, hiki kimeharibika, hiki hakikai vizuri. Nasema wazungu kule, wazungu kule. Na unayejaribu kuregulate kuongea hivyo vitu unaonekana we mbaya, wewe mbaya. Angalia makodi kodi, matozo tozo haya. Kama unataka kuishi kwa haki, unakuta chumba kinachofuata hapa mtu analipa 200,000 kwa mwaka, analipa 300,000 kwa mwaka. Wewe mtu wa haki, biashara ndogo kuliko, unakuta unatajiwa milioni 2, milioni 1.5. Unaambiwa jiongeze, jiongeze. Hii dunia tunasoma ili tuwe tunajiongeza. Toa kiasi kingine pembeni, tujue jinsi ya kucheza na hii hesabu yako hapa. Tucheze na hesabu yako hapa. Kwa unajua kusoma kwa sehemu kubwa, kusoma kuna pelekea kila mmoja aangalie uwezekano wa yeye kuishi vizuri hata kama maelfu wataangamia na kuumia. Ndio maana mimi nasemaga okay, Mbarikiwa, ukienda kusoma utakuwa na maarifa. Tatizo nadhani shule, nasema aliyesoma nani katika wahubiri? Nani anatabika na utu wa wengine, anatabika na haki za wengine, anapigania wengine? Unakuta wapo wanaohubiri, lakini kwa sehemu kubwa anafikiria yeye watampashi, atakusanya mapato kiasi gani, atakuwa na kundi gani la watu, la maaskofu atakaokuwa waminya, kwa sababu hawawezi kusajili kanisa kirahisi. Atawaminya, watampa kila anachokitaka, watampa kila anachokitaka. Kwa hiyo nani kasoma? Nani kasoma? Amejaribu kufanya nusu ya ninayoyafanya, kwa sababu haya ninayofanya yametuliza mioyo ya wengi, na wengi wanahisi pengine wewe unaweza ukatusemea ukatutetea, mambo kidogo yana hayawi na makali kivile, ukisema lolote kufanya. Ni kweli nina hatari kubwa hapa, nimezungukwa na hatari ya kila namna. Sehemu kubwa ya wengi wanaotea, jamaa huyu akizimwa huyu, tutakuwa tumepunguza kelele. Tuna wakubwa tunapofanya ya kwetu, wakubwa kwenye kila eneo. Wakubwa kwenye kila eneo. Wapo watu wa viongozi wa dini, unaona tu kuna vitu wanahisi palikuwa na haribu. Mmoja alipiga simu nzuri, sipokeagi mimi moja kwa moja, unapokea vijana. Piga simu, mwambie Mbarikiwa achana na sisi, achana na sisi kabisa, tutamuonyesha, simwacheni, mwambie. Najaribu kuona mbona anawaonyesha jambo ambalo litawaletea madhara. Acha tuletee madhara, acha. Kwani yeye nani amehusika? Acha tuletee madhara, hata sisi tunajua. Sasa mimi nachojua ni kwamba tulitoka kumoja. Uwezi ukamkuta mtu anajichinja sema niache nijiue, niache, niache, kwani wewe ukamwacha, utamdhibiti hata kwa kumpiga. Atakuchukia, lakini utakuwa unafanya ubinadamu. Mwanadamu uliumbwa ukiwa umesoma, ukiwa umesoma, umesoma. Niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi, niangalie mimi. Mimi nimeishia la saba, elimu ya kujua kusoma Biblia, kujua jiografia, kujua kilomita, kujua hesabu za kujumlisha fedha. Nimeona wengi ambao hawajasoma elimu, kwa sababu sisi tunachosoma katika nchi zetu sio elimu, ni uelewa wa kuwatetea wazungu na kujiona sisi nyani. Sisi hatusomi elimu, ndio maana unaona wao wanaweza kupanga mafuta, lakini mafuta sisi humo tunayo. Wanaweza kupanga ya uzweje, sisi mafuta tunayo. Wanaweza kupanga nini kipande, nini kishuke, na tunasema ni haki, vitu vimepanda, vitu viko hivyo. Kwa hiyo sisi tunasomea uwezo wa kuwatetea wazungu na uwezo wa kukandamizana, kuumizana, Kutawalana, na mtu akilalamika, akiongea, kumwita ana kiburi, ana kiburi. Hiyo ni ndoto nayoota ambayo kusomea hapa Mwanzo 1 mstari wa 26. Biblia inasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mwanadamu hakuumbwa. Mungu anasomea wapi? Mungu ameweka shule wapi? Na shule anakwenda kusoma Mungu au malaika au wana maserafi wa wazee 24. Kuna shule wanaenda kusoma. Mungu anasomea shule gani? Mwalimu mkuu wake nani? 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 Mungu anasomea wapi? Anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ni kweli shule ni muhimu, lakini mimi huwa naulizaga swali, nani kasoma? Niwahi kumuuliza siku moja ndugu yangu Gwajima, ndo aliyesoma, amesoma soma ni Dokta Gwajima. Nimuuliza nikasema, ndugu, mimi shule sioni nani kasoma ambaye inamsaidia moja kwa moja kufanya la maana. Mimi najua shule inakusaidia kujitetea, kujiweka sehemu salama wakati wengine wanaumia, na kupata uhalali wa kuwaumiza wengine, na wakilalamika kuwaita wana kiburi. Akaniambia, sikudanganye mtu, ukitaka upotee nenda kasome theolojia. Kusoma sana si kupata picha halisi ya mwanadamu ni nani. Akasema mimi nimesoma na hapa nafundisha watu, lakini sifundishi vile ambavyo walikuwa wanatufundisha kule. Nafundisha vitu ambavyo ni ubinadamu, nimeujaribu kwenye maisha ya kawaida, ambavyo sikutumia vya shuleni kule, nimetumia kwenye maisha ya kawaida, nikaona vimeleta tija, ndio ninavyofundisha watu. Wanatoka Japani, wanatoka Korea, watakuja kujifunza. Akasema usithubutu, ingawa sisi tumesoma, havina maana kiasi hicho. Na ukimsikia vizuri Gwajima au ukamwangalia hata baadhi ya mambo hayo anafanya ya kurudisha hiyo misukule, anaita misukule, anarudisha hivyo. Hauoni kwamba hiyo ni elimu inafundishwa mahali. Ni yeye mwenyewe amefanya utafiti. Kuna watu wanakufa kwenye mazingira ya kutatanisha na hajaribu kufanya hayo anayofanya, imeandikwa wapi? Na kuna watu wengine kweli walikuwa wamekufa, wengine kweli walikuwa wamekufa, walikuwa katika hali ambayo ni ya mateso. Ni kweli Gwajima wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna watu kawasaidia vya ukweli kabisa waliokuwa katika hali ya magonjwa, laana, mateso na hata vifo. Bila shaka wengi mmeshawahi kushuhudia mtu aliyekufa kabisa, aliyekufa kabisa. Ziko taarifa za wazi kabisa ambaye alishughulika naye. Wapi wanasomea watu kufufua mfu? Acha mengine ambayo una mashaka nayo, acha hayo, mimi pia siyazungumzii hayo. Lakini katika mengi ulio na mashaka nayo, yako mambo ambayo kuna watu ukienda kuwahoji, ukienda kuonana nao kabisa, utaona kweli huyu aisadika alisomea wapi? Hayo yanafundishwa wapi? Yanafundishwa wapi? Hayo ni vitu ambavyo unazama kwenye kilindi, hususan kwa maombi na kwa tafakari. Unaona Mungu hapendi huyu afe, apotee, ateseke, aumie, na unajikuta unavyozama sana, Mungu anasema basi kamuokoe wewe, kamsaidie wewe kwa namna moja nyingine. Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Yeye anasomea, anasoma wapi Mungu? Anasoma wapi? Anasoma wapi? Anasoma wapi? Yuka kamili. Mwanadamu anaumbwa akiwa kamili. Ndio maana unaona kakiwa katoto kadogo, kukiwa na mshindo kanashtuka, kukiwa na mwizi, mtu ambaye sura yake inaonekana si, kanashtuka, moto kanashtuka, baridi kanashtuka. Yaani anaumbwa akiwa anajua kabisa wema ni nini, ubaya ni nini. Anaumbwa akiwa anajua utu, akiwa anajua hata asisome kokote. Ndio maana jamii zetu za zamani hazikuwa na mashule ya kila kona, waliishi muda mrefu zaidi, kwa sababu kusoma kwingi ni mimi wanatumiaga lugha ni kupata ukatili mwingi na roho mbaya nyingi, kwa sababu vile unavyowaishwa asubuhi Na baridi, usingizi haujaisha, unawaishwa, unakwenda huko, unachapwa baridi na kupiga, unakalishwa mahali usipotaka, unaingiziwa roho mbaya, unaingiziwa roho mbaya. Nitakapokuja kumaliza hii shule, ndio maana unakuta sehemu kubwa walio maofisini atamjali aliye juu yake tu, au aliye na connection ya mtu aliye na juu yake, lakini wewe mwingine utakula kalenda za njoo kesho, njoo kesho, njoo kesho, mpaka utafika mahali unasema basi sasa na linikute lolote, no way out, no way out. Na ni kwa sababu anasema nimefika hapa, nimefika hapa kwa taabu sana, hujui nilikopita. Amejazwa roho mbaya katika fimbo alizochapwa, baridi aliyopigwa, alivyokalishwa sehemu asiyotaka kwa muda mrefu. Sipingi moja kwa moja kinachoitwa shule, lakini kwa sehemu kubwa tusinge dharauriana kwamba wewe haujasoma hauna akili. Hapana, niliumbwa nikiwa Mungu kamili, nikiwa na akili ambayo soma usomavyo huwezi ukawa nayo, na ninajaribu kuitumia hiyo kuishi, najaribu kuitumia hiyo kusaidia watu, najaribu kuitumia hiyo kuongoza watu. Na kwa kipande kikubwa watu walioongozwa na mimi, kwa kipande kikubwa wanaonisikiliza sana, wana maisha yenye utu, yenye haki na vitu vingi vipasavyo uzima na utauwa. Wana maisha sio ya kukopakopa, kuombaomba misaada. Wana maisha ya kuoga, ya usafi, ya uwezo mzuri wa kujibu, uwezo mzuri wa kunena, kutenda. Kwa sehemu kubwa, hata kama si matajiri sana, lakini wana maisha yenye uheri katika maeneo yote. Walionisikiliza, yuko Marekani, yuko Canada, yuko Australia, yuko China, yuko Asia, yuko Ulaya, popote alipo, mtu ambaye amenisikiliza kwa ukaribu anasema kukusikiliza wewe kuna hatua moja nimetoka gizani kwenye maumivu ya ugonjwa fulani, ya msongo fulani wa mawazo. Nimepiga hatua baba. Mimi hapa, njoo fuatilia watoto wangu, njoo angalia uvaaji wao, muonekano wao, njoo tuangalie hapa kanisani tulivyo. Unaona, yes, yes, mpaka mwingine anasema kwa nini wanafunzi, kwa nini nini? Mbona wote mnapendeza, wote mnavaa, mbona mnavaa sare? Sare ni mbaya, inaonekana vibaya. Mbona maaskari wote wanavaa sare? Mbona wauguzi wanavaa sare? Mbona mbinguni wanavaa sare? Kwani tuna shida gani tukivaa sare? Hatupendi utofauti, hatupendi nani aonekane bora kuliko mwingine, na tunapenda mavazi ambayo kwa sehemu kubwa yana tafsiri nzuri kwa kila atakayeona. Lakini kwa sababu umesoma lazima likukere, kwa kuwa kusoma ni kubuni kivazi kilichobana makalio mpaka kinguo cha ndani kinaonekana, au vimapaja vinaonekana, au vimaziwa vimetuna namna hii, kitumbo kimejichola ama kiko wazi. Ndo kazi ya kusoma. Kusoma ni kutafuta kila njia ambayo Mungu alikuwa ameinyoosha, utafute mbinu ya kuipotoa na watu waunge mkono, kwa sababu umesoma. Lakini ubinadamu, utu, haki tunazaliwa nayo, tunaumbwa nayo. Maliki ukisoma utapata maarifa mengi zaidi. Aliyesoma nani? Nani anamesoma? Ana maarifa gani? Ana maarifa gani? Mimi ninachojua kwamba haya ninayosema ndio maana nimesema lazima ataniweka kwenye shida, lakini vyovyote iwavyo huwa nasema Mungu, kama sitaweza kuiona ndoto hii ikitimia, basi haina shida, na waniondoe wanaotaka kuniondoa. Najua njia rahisi ni kunipeleka jela, kwenda kunitesa kidogo, pengine ndo nikafie huko mateso na ikaonekana aliyekuwa huko, kwa sababu sina hatia, sina hatia, sina hatia, sina hatia. Ni kweli nalazimishwa saligi kama makanisa yale. Hamna bwana, wana ukatili sana, wana ukatili. Mbona mimi watoto wangu hawagombani, wanaishi vizuri, hawagombani. Hata ukijaribu kupandikiza mgogoro huku hauwezi, yani hauwezi, hauwezi. Wamefundishwa utu na haki tu, kuwa radhi kupoteza, lakini kufanikisha jambo lenye maslahi mapana kwa watu wengi. Wanasema Mungu alipomuumba mwanadamu Akamwambia kailime bustani na kuitunza, kailime bustani na kuitunza. Angeweza kumwekea viwanda, maduka, lami, akasema. Kwa hiyo mwanadamu hata akilima tu, akilima anaweza akaishi vizuri kuliko haya tunayopigania. Nina kauli mbiu ambayo iko kichwani mwangu na nimemalizia katika clip kadhaa na nitaendelea kumalizia hiyo, kwamba mimi nina ajenda ya kuingia katika ngazi za maamuzi nikiwa la saba hivi hivi, na ajenda ya kuingia katika ngazi za maamuzi, na sera yangu kubwa ni maendeleo ya utu na haki. Maendeleo ya utu na haki. Kuna wakati wanasema ikiwa naweza nikawa na mamlaka kubwa juu ya watu, juu ya nchi, mimi naweza nikataka vyote visimame, ajira zote zisimame, kazi zote, maendeleo yote, mabarabara yote, vyote visimame. Wote tushughulike na jambo la kwanza kabisa, kulima. Tuhakikishe chakula kipo kila eneo, yani kila mahali, kiasi kwamba hata kama hapa walimi mpunga, basi jirani hapo wanapolima mahindi wakabadilishana, yani ikiwezekana hata pesa isimame, kwa sababu kwa kadri tunavyorahisisha mambo ndivyo tunavyozidi kutoa utu na kuingiza ukatili. Ndio maana unaona sasa pesa inataka kutolewa, viingizwe, uwe tu na chipu, chipu inavyojaribu kuingizwa inaingizwa kibabe. Yani mtu anataka kutimiza jambo lake kwa nguvu alionayo, wala sio kwa ubora wa jambo husika. Kwa jambo husika. Ninafikiria kuingia katika ngazi za maamuzi, ngazi za maamuzi, nikiwa la saba hivi, nikiwa la saba hivi, na sipiti hizi njia ambazo lazima ujichanganye sana, yani lazima ucheze rafu za kila namna, uwe na makubaliano na watu, usifie na vya upumbavu na vya uongo. Hapana, hapana, nitapita tu katika njia ambayo, nitapita tu katika njia ambayo kila mtu atakuwa anajua Mbarikiwa ni yule. Niliongea na ndugu yangu mmoja aliyekuwa nafasi za juu sana, akaniambia, Mbarikiwa, nasikitika, wazo na wazo ni jema, lakini utapoteza huo wito ulionao. Utapoteza huo wito ulionao, utaharibikiwa. Wako waliojaribu kuingia huku wameharibikiwa. Nikasema kipimo cha waliokutangulia sio cha mwisho cha ubinadamu. Utafanyaje sasa? Huku tuliko kila jambo jema hatuna uwezo wa kuli. Yaani unapiga trip mpaka likitendeka, sema Mungu umetenda, na yule aliyetenda anakuambia yes, mimi ndo Mungu wako, nimetenda, niligoma, sasa nimetenda. Yaani naona Mungu tunamtaja kwenye maeneo ambayo watu wanamdharau sana hata huyo Mungu. Mimi sera yangu na picha yangu inasema maendeleo ya utu na haki. Maendeleo ya utu na haki. Nitafikaje hapo? Kila kona kumeziba. Taratibu ishawekwa, lazima upite hapo. Ndio maana wanasema I have a dream. Nayo ndoto siku moja kuja kuwa mwamuzi na moja kati ya wasemaji wa juu sana katika taifa na katika dunia. Ni ndoto kama ndoto ya Yusufu. Lakini nia na madhumuni ni kuja kutimiza hiki ambacho kilishanenwa hapa kwamba kutakuwa na mtu atakayewaongoza wenzake, atakayewafundisha wenzake. Watajua tangu mtoto, kwa sababu watawakuta wazazi walionyooka kabisa, walionyooka kabisa. Najua watoto wanaharibika kwa sababu ya watu wazima walivyoharibika, mijadala ya watu wazima. Ingia maofisini, wanajadili umalaya, umalaya tu, wanashikana shikana tu. Angalia filamu zinazoigizwa ni chafu tu, wanaigiza watu wazima, wanaangalia watoto, baadaye watoto wanaharibika. Mimi naamini kuna wakati ambapo kutenda haki na kufanya vizuri itakuwa lazima. Katika siku ambazo Mungu ataruhusu niwe na sauti kubwa miongoni mwa wenye sauti kubwa katika nchi na mamlaka kubwa, nitapita wapi? Hiyo tuache, kuna vingine sasa kwa hili najaribu kwa kusema, kufanya, kuona, kuhoji, kuuliza njia kadha wa kadha kupita, lakini pia kama Mungu alivyotumtokea Yusufu kwamba siku moja Miganda ya ndugu zako itakusujudia, nyota, mwezi na jua vitakuinamia. Basi na mimi hiyo ni ndoto inajirudia sana, ndoto hii inajirudia sana, na ndio maana leo nimetaka ni share na wewe ndoto hii. Itatimiaje? Tuache. Itatimiaje? Itatokeaje? Hata mimi sioni kabisa, sioni. Narudia tena, mimi darasa la 7 katika ulimwengu ambao wanasema afadhali ungesogeza sogeza hapo uwe form 4. Sijasogeza na sisogezi, lakini nimeota ndoto. Kijana mmoja na jina la kiusanii anaitwa Professor J alisema ndoto ni ndoto, tunaweza ukaota tunaokota makopo na huwa tunahadisia, unaweza ukaota unajisaidia mbele za watu. Ndoto ni ndoto na huwa tunahadisia. Kwa kadhalika ndoto yoyote tu unaweza ukaota. Kwa hiyo hata mimi naota hii ndoto. Naota hii ndoto, naota hii ndoto. Na nahisi itakuwa maana ya kuishi kwangu ikiwa sihitaji, sitamani, si shauku yangu kuwa mtawala, kuwa kiongozi, kuwa na cheo, lakini nahisi naweza nikahusika kuchangia ubinadamu na utu na haki kuwemo duniani, na kufika mahala mwanadamu asijione pasipo yeye wengine hawawezi. Mimi kwangu wazungu tumewapa kichwa sana, yani inaonekana wao ndio wanaweza kupanga kila kinachoweza kuendelea. Mimi naona hiyo ni kufuru kubwa na tumepoteza maana ya utu na ubinadamu wetu. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Yeye anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa na kwa nadra aweza kuuawa tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake. Maranatha.